Tukitangulia, ukiamini kuna mtu ambaye anaweza kuja, unaweza kwenda kuifanya katika over confidence. Jambo letu tumefanya katika over confidence. Tiketi siku mbili, nasikia sasa hivi watu wanatembea na mivuli kama uyoga. Naanza tiketi.
Bwana Kisugu, mimi nimefurahi kwanza kukuona, lakini pia nimefurahi kuiona timu yenu.
Na mimi nimefurahi, hali mzuri kukuona, umependeza, umeona wachezaji wa Simba, umeona tamasha bora. Mimi naamini hata wewe umeenjoy.
Sasa tumeona kikosi cha Simba, Kisugu, manake hiyo ndio timu tuenda nayo kwenye msimu. Unaiona timu yako kwenda kuchukua makombe yote?
Yes, tunapokwenda kusema Ubaya Ubwela season 2 ndio hii. Ubaya Ubwela season 1, waandishi mlikuwa mashahidi, tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Ubaya Ubwela season 2, kuna namna ambavyo tunaweza kurudisha mataji Msimbazi. Tarehe 16 tunaanza na taji la kwanza. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, CRDB Federation Cup na klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri.
Kisugu, watu leo kwenye mitandao Kamara ndo story ya mjini.
Wao katika mtazamo wao. Lakini mimi ukiniuliza nasema wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba wanakuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpendekeze sana Mo, tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkawaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku mbili kabla ya mechi. Hawa ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe. Tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme. Na usiogope siku zote hati watu wale. Ogopa sana binadamu wakisema watu achana nao.
Lakini kweli unaamini kikosi chenu kishtui?
Nasema hivi, ali achana na watu. Wakisema binadamu shtuka, lakini wakisema watu tufanyeje? Usishtuke.
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii.
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine. Timu imecheza vizuri, lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Sheikh Mlingo umemwona? Umemwona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda, anashuka.
Kisugu, naona umeshakiandaa kichwa. Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako kakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kichwa ambacho cha Kisugu hakina nini? Kipara.
Na mimi nitawapa kichwa na mimi mwenyewe mtefu Dodoma.
Tutawapa kichwa chenye akili. Tutawapa kipara.
Gor Mahia ilikuwa ni kipimo.
Jamani waandishi, kuna kitu mkielewe kwamba Simba ina utofauti na klabu nyingine, na Simba inatoa elimu yani kifupi sisi mashabiki wa Simba tunatoa elimu kwa vilabu vingine kwamba sisi timu yetu mpaka sasa hivi msimu wa 4 unaenda tujachukua ubingwa. Uongo kweli? Tumefungwa na mtani mara 5 mfululizo na ndio timu yenye furaha kuliko timu nyingine yoyote. Yaani tujachukua ubingwa, tumefungwa mara 5 na mtani na bado sisi ndio tuna furaha kuliko wao. Mpaka sasa hivi mnadhani mnaona ndugu zetu huko wamekuwa mawakala sasa hivi, wale First sasa wamekuwa mawakala na vibanda wanauza tiketi. Godi Yanga kibanda chake kipo Temeke. Kizinga ipo huko wapi Kawe ana kibanda chake. Sijui Sikeli, si Sikeli ipo huko na Jessica amekaa huko Mbezi. Kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwi fimbo, sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Na leo mmeiona Simba. Simba tumejenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja.
Una Mkwala mshambuliaji, una Maema mshambuliaji, una Mwalimu mshambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine mnasema.
Sio salamu. Sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza, yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi na inawezekana. Huo ndio ukubwa wa Simba Sport Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sport Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika, haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa, zima taa washa taa, zima taa washa taa na mafataki juu pe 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 pe. Simba tunavimba hivi. Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja, tunaondoka na funguo. Leo tunaondoka na funguo. Tunaenda kulala kesho, tuna hangover. Tunalala na funguo. Kesho kutwa atajua wateka wapi siku ya mwananchi.
Mandala, kwa muda mrefu mlikuwa mkitamani kuona washambuliaji wenu ama wachezaji wenu wote wapya wakicheza mbele ya macho yenu. Hilo mmebahatika kuwaona katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine usajili upi ambao umekukosha zaidi hii leo?
Una Mwalimu, una Morisi, una nani? Narudia, una Mwalimu, una Morisi. Nyuma hapa kidogo katikati namba 10 una Maema. Alafu huwa tunamrudisha nyuma kidogo acheze namba 8. Huku pembeni unamweka Mpanzu. Kule juu sasa kama nimechoka na kuwekea Soa. Natafuna tu bigiji mimi nakula naangalia tu hivyo. Natafuna tu bigiji. Yaani Simba msimu huu zile swift moment hamtuziona tena. Kwa sisi mashabiki wa Simba hamtuona if moment. Watafuteni wa kuweka if moment. Ni furaha. Yes, ni furaha.
Simba imekuwa mpya.
Ah, furaha. Kuna mwana Simba anasema furaha. Simba furaha. Mwendo wa msimu ni furaha. Tuna enjoy. Tuna enjoy. Zima taa washa taa. Zima taa washa. Tunasema wote. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zimani taa. Zimani taa. Si ni mwendo wa kuzima taa tu sasa hivi. Waige waone.
Mandala, tukimzungumzia Mukwala.
Milioni waone kama tujajaza uwanja.
Katikati bwana, kwa kuna balala yule Nabi Kamara yule mchezaji mpya Nabi Kamara.
Yule na mbona mmeanza mapema jamani? Ndio kwanza jua linachomoza saizi, hata saa 2 bado. Ndio kwanza saa 12:30 yule Neo Maema yule anagonga, anagusa, anaachia pale. Mimi jamani,
Yule fullback Anthony Mligo huko pembeni.
hebu tuacheni basi. Mligo, mbona usemi cha sambi?
Rushine De Reuck.
Hebu taja tena.
Rushine De Reuck.
Wewe unajua kama ulisoma Cuba utalitaja jina hilo. Mimi mwenyewe sijui.
Wewe mwenyewe ulitaja.
Mimi mwenyewe siwezi. Mimi nitasema tu shine shin cha. Nitataja Kichina. Lu shine shin shin sha.
Baba bwana, asante sana.
Mama Talimba leo mmeleta staili nyingine. Watu mlivyozima taa watu wakajua, mkizima taa watu wanajua kwamba umeme umekatika.
Hawana, ndio maana nimekwambia wataiga mpaka watapata shida. Sisi ndio wakubwa wa maevent. Sisi kila kitu sisi tunafanya kipya. Leo tumeingia na staili mpya. Sasa niwaambie tu, Simba Day ijayo tutaugeuza hapo katikati ya uwanja, patakuwa bahari, wachezaji wataingia na buti.
Baba asante.